That night he told me thank you many times. Hata kwa club alikuwa amekaa opposite mimi. Hata time tunakula, apparently he didn't really like eating. So alionja tu kidogo. Nikamwambia sukule, sukule, anakumbuka ile nikamwambia kunywa maji, nikamwambia Mosha akamweka kwa glasi kajaa akakunywa. Akamwambia sawa sawa daddy, alikuwa anaita daddy. Then akakaa msada anakaa kana anambia daddy thanks. Anambia relax bro, tulia, let's just have a good time. Kidogo daddy thanks, daddy thanks, daddy. Even time nikimwekea fuel akitoka hapo thanks mazee, wazi thanks. Yani nikamwambia toinuke tothie tothie moshie. Daddy thanks. So he was very happy and grateful when we were leaving each other. Hata akibranch off kawendani akitupiga dole hivi, he was happy. Pia sisi tukaenda na vibe tunacheka. So when I look at that, I'm like, I'm happy because he left when he was happy. But if I look at the way he left, went to the hospital, man, I saw him on that bed, man. It was heartbreaking. We were with the dads, Omosh, Munez, the nurses there. Even when I was asking them, when he got up, I was asking them, hatuwezi mpatia anesthesia at least atulie nini nini, tukivutana nao Dr. Zipora hapo akitujibu vibaya, tukatoka tunaenda huko kwa radiology, tunatumwa huku na huku. I was just disturbed because of the way he was. Then tukaonyeshwa x-ray, the leg was broken. So that part is painful and it's heartbreaking.
Kwa mazishi ya Shalkido kuna watu wawili hatutakubali washike mic. Wa kwanza, mtu namba moja mwenye hatutakubali ashike mic kwa mazishi ya Shalkido ni mwenye alimunulia nduthi. Mwenye alimunulia nduthi huyo ni mzee wa Bad Omen. Wa pili, namba mbili mwenye hatutakubali ashike mic kwa mazishi ya Shalkido ni mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wase wangapi? Wawili. Mwenye alimunulia nduthi na mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wasee tutakubali waongee kwa mazishi ya Shalkido hata kidogo, au watashika mic, watakaa huko nyuma, ama pia tuwafukuze.
We remain deeply grateful to all who stood by Shalkido in his most vulnerable moment, especially Mr. Eric Omondi, who gifted him a motorbike to help him rebuild, and also Mr. Obinna, who offered financial and psychological support and also strategic support, and their kindness gave him strength, and their continued presence is helping us stand now. We are also aware of the discussions circulating online, and as a family, we wish to clarify respectfully and sincerely that we do not hold Mr. Obinna or even Mr. Eric Omondi accountable for Shalkido's passing. We have accepted that his death was a tragic accident. We urge the public to avoid speculations or blame. If anyone has credible information about what transpired that night, please record a statement at Kasarani Police Station, where the case is under investigations. Burial date shall be on Thursday, 16th October 2025, and the candle lighting will be held on Wednesday evening, 15th October. Venue shall be communicated. Daily prayers are being held every evening at our grandmother's residence here at Kimbo, Matangi, next to St. Christopher Parish, and also in Chomazone at Ruiru. Details, any further details shall be communicated promptly. Thank you.
Nilikuwa nakupenda sana.
Sina mtoto mwingine, just imagine.
Ni huyo mmoja tu.
Sina mwingine.
Na shosho pia tuliona pale jana, tulikuwa naye aliomboleza sana. Maybe hali yake iko aje sasa hivi?
Kwa sasa hivi vile tuliwachana naye asubuhi, ana hali mbaya. Hata ni yeye aliniamsha akaniambia enda ukamalize ile mambo pale. Yes.
Swali hapa hivi.
Yeah.
Unaweza tu update tu mazishi ni lini?
So Musa hapa ndiye tunachia hiyo story ya committee, lazima organize, si kitu yani ya kuplaniwa na mtu mmoja.
Committee lazima
So Musa, sijui tupeleke na kuhondo.
Siku ya burial itakuwa Thursday next week. Hapo ndio tutaweza kumpumzisha Shalkido. Mwili itatoka KU Funeral Home, ile hapa ile ingine ya KU kama unaelekea Kahawa West. Ya si hii KU ya Thika Road,
O referral.
Ile ya KU Referral Hospital.
Referral ya KU ya Referral Hospital. Yes.
Okay, na wasa wakitaka.
To observe the life of that young man that we lost.
Na nilikuwa najaribu kutazama maisha ya huyo kijana tuliyempoteza.
And when I was going through interviews,
Na nilikuwa napitia interview zake,
I saw him in one of the interviews on social media.
nikamuona katika show moja,
And these are the words that he said.
na haya ndo maneno aliyotamka.
Hivi karibuni nitakufa mfurahi. You just go and look at one of the interviews, the famous interviews.
Nenda uangalie kwa interview zingine.
Those are his words.
Hayo ndio yalikuwa maneno yake.
Niliambiwa pikipiki sijui na nani, nikaenda hakunipatia. Hiyo shida basi nakula na mnataka nikufe basi hivi karibuni. Note those words. Hivi karibuni nitakufa mfurahi. Life is very spiritual.
Maisha ni roho.
Anything you mention in your life,
Chochote unachotamka maishani mwako,
you might not know the capacity of the flame in you.
unaweza kosa jua uweza wa miale ndani yako,
And the flames correspond with manifestation.
na miale inalingana na kuonyesha ama kudhibitisha ama kuidhirisha.
Be very careful when you say things.
Kuwa mwangalifu sana unapotamka maneno.
Wanawake saa zingine mnatuambiaga nĩngũgĩkua ũguo wendaga. Life is very spiritual.
Maisha ni roho.
You must be very careful of your utterances.
Lazima uwe mwangalifu na kila kitu unachotamka.
Some people do not know themselves.
Watu wengi hawajijui.
Bahati ndo ananunua coffin, ndo analipa hearse na ndo analipa bili ya OC ya Shalkido. Hizi mbwembwe analeta hapa mtandaoni, hatutaki hiyo mchezo alileta wakati wa Harambee. Alo, ile 1 million ya Harambee Stars alipeana. Umori utuona kama matako yake. Wewe Bahati wewe, hao watu wako na madayana. Ni either ni wadogo kushinda hao madem na ama wamekaliwa.
Ulijuana na Shalkido lini?
Nilijuana naye 2016. Tulijuana naye 2016.
Mhm.
So kulikuwa na show ilikuwa inakuja Inooro TV, ilikuwa inaitwa Central Comedy Live.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa hapo ndio naanza kwenda, mi nilikuwa naendanga auditions.
Mhm.
So hizo siku za kwanza kwanza naenda audition, pia alikuwa anakam, alikuwa ana pia anajitambua, kona talent, so alikuwa amekuja kukuwa part of the audition.
Mhm. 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 Aha.
So hiyo time, by the time anakam, mi tulikuwa tumeformingi ubeshte na Miracle Baby, juu Miracle Baby pia alikuwa part of hiyo group ya Central Comedy.
Mhm. Mhm.
So venye alikaa mingi, I guess tu ni kufeel alifeel ni maboy maybe wenye tunakaribiana kimiaka nini, so akakaa mingi kwetu akatengeneza friendship na sisi.
Mhm.
So kutoka 2016 tumekuwa mabeshte all along.
Mhm. Mhm. Also from 2016 till now.
Hiyo time actually yeye alikuwa chuo bado. So venye alikujanga audition pale, ikakuwa wamemwambia haezi perform juu bado ako under 18, but because alikuwa so passionate about art na nini, yeye akuangetua na come.
Mhm. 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 Mhm.
So sometimes pia angepatiwa two extra roles hapo, maybe kuna video zinashutiwa hapo nini, akakuja akakuwa part of the Central Comedy Family.
Mhm. Mhm.
Najua pia Central Comedy Family pia wanamtambua mbaya, alikuwa tu part of sisi, but mimi personally tukaformingi friendship yenye iligo beyond hata hiyo show.
Mhm.
So tulikuwa tunapatana ngata nje.
Mhm.
Nikikufa atakuwa wa kwanza hapo kunipost. Usiniambie ni save, nina save nini bro?
Nikidedi utakumbuka what I said.
Don't scroll away because I'm going to tell you and show you the video enye alisema ye mwenyewe alitoka akaenda kutafuta casket enye inamtosha ye mwenyewe na color anaitaka. Before that, maGen Z najua mtakubaliana na mimi, but the Bible haikukosea ikisema the power of life and death iko kwa tongue, and that is the truth. So msianze kusema ati Obinna alimwekea full tank ya mafuta ati that's why alipass. No, Obinna was just helping. Kama kawaida venye tunajua Obinna na kina Eric, they do help na wamesaidia watu wengi. Mbona watu wamesaidia wajadedi? Why? This guy ye mwenyewe ndiye alitabiri kifo yake because ameiongelelea sana everywhere, ameshinda akiiongelelea.
So stop, acheni kurusharusha maneno kwa watu. Mind what you speak. Angalia vitu unaongea.
Nilikuwa nimeangalia size yangu, size ya nini ya casket.
Yeah, that's what he said.
Jeni wase, hope mko fiti. Manze, nimekama hapa kukataza wale wasee. Nimeona wakifanya video wakisema sijui uko na mtoi wa Shalki. Please, naweza kuomba uache cause hii kitu manze inapatia shosh stress mingi sana na hopes zenye haziko. Unajua ni uongo, uko hapo juu unatafuta views na si picha poa. Na please, kama unajua umefanya hiyo kitu manze, enda utoe na uapologize, useme ni uongo cause Shalki hakuwa na mtoi hata mmoja. Na shosh mnampatia ile hope ya maybe akona katoi na unajua ni uongo. Tumetoka kuongea na yeye na hiyo kitu inampatia stress sana. Please, kama unajua umedo hiyo stuff, please enda utoe. Na nyinyi wasee wenye mnafanya hizo manini ma interview na mnajua ni uongo, pia nyinyi mnatafuta likes na views, pia nyinyi manzee naweza waomba, hii si hiyo time ya kutafuta views na nini. Mnatuonyesha venye nyinyi ni unprofessional mkifanya hizo mambo bila hata uchunguzi wowote manzee. Mtoe hizo vitu manzee, ama wasee, please help me kushare hii video ifikie wasee wengi, ili wakikataa kutoa man tu ende tuzitoe by force. So please, mko na usiku ya leo mtoe hizo vitu cause mnajua ni uongo, na wenye mnafanya hivyo mnajua ni uongo, ama zitembelewe ziweze kutolewa cause.
Shalkido's death has left many Kenyans in shock. The circumstances surrounding his death have left the nation divided. Was it a tragic road accident, a deliberate act, or something darker? Conflicting accounts, missing witnesses, and a trail of unsettling video clips have only deepened the mystery. Today, we piece together the final 4 hours preceding his death. Born 28 years ago in Matungi, Ruiru, Paul Koigi Mungai, better known as Shalkido, had a tough start in life. According to his own recollections, he was abandoned near a toilet by his biological mother shortly after birth and was later raised by his paternal grandmother.
Aliniacha nikiwa 2 months old, eh.
2 months.
So aliniacha kwa choo.
Despite his painful beginnings, Shalkido rose to national fame in 2019 as part of the Sailors Gang, co-writing the viral hit Wamlambez, a song that became a cultural anthem. However, internal disagreements within the group led to their split and his spotlight dimmed. He resurfaced online 5 years later in late August 2025, appealing for financial help. His story moved many Kenyans. The Sisi Kwa Sisi movement, led by comedian Eric Omondi, gifted him a motorcycle to help him provide for his family. Around the same time, Obinna and his team raised about 70,000 Kenya shillings to help him move from a cramped single room in Kithimani, Machakos County to a well-furnished bedsitter in Kahawa Wendani. Obinna even helped secure him a one-year brand deal with Dignity Furnitures. For a moment, it seemed like Shalkido's life was turning a corner, but misfortune wasn't done with him yet. Just 2 weeks after landing these new opportunities, he contracted dengue fever while performing at a coastal club. Though he recovered a few days later, his health scare was an early sign that his newfound stability was fragile. On Saturday, October 4th, 2025, Obinna was hosting a gig at a Thika club when he unexpectedly met Shalkido, who was attending as a guest. Out of goodwill, Obinna arranged for him to perform one of his songs. By around 3 a.m., Obinna and his team were preparing to leave for Nairobi. He called Shalkido, who had already left the vicinity and was already at the Thika bypass heading home.
He offered to wait for them. They linked up minutes after and joined the Thika superhighway, Shalkido leading on his motorcycle with Obinna following behind in his Range Rover. At around 4 a.m., the group stopped in Ruiru, where Obinna offered to refill Shalkido's steel tank.
Hiyo kani ya wiki sasa. Hiyo ni ya wiki sasa.
They then continued the journey, parting ways at Kahawa Wendani at around 4:20 a.m., Shalkido branching left, heading home, while Obinna and his crew proceeded toward Nairobi. This is where everything went south. Barely 15 minutes later, tragedy struck. It's alleged that Shalkido was driving along the superhighway heading towards Thika. A speeding car hit from behind between Githurai and the car wash area. How he ended up back on that stretch of road remains unclear. UltraCare ambulance personnel found him critically injured and rushed him to the ICU at Kenya University Referral Hospital, where he was diagnosed with a fractured femur and severe internal bleeding in the brain. Despite doctors' efforts, he was declared brain dead and officially pronounced dead at around 6:30 p.m. on October 6th. As news of his passing spread, theories began to swirl, each raising more questions than answers. Was he drinking and driving? Could it have been suicide, or were there darker forces at play? To support these theories, we've managed to dig several footages alleging that he might have been an amateur driver who tried to bite more than he could chew while under the influence of alcohol. In one of them, content creator Tombili is heard questioning Shalkido's motorcycle skills shortly after he was gifted the bike.
Naamini maji.
Eh, manzi.
But thank you for coming.
Ulishaanguka already manzi. Utaka kujiua.
Ezi, bro.
Hii ni dead, hii ni serious bana.
As in, ni mahali nilipata.
In another, Obinna is seen helping him lock his fuel tank, while netizens comment on his limited technical knowledge or being highly intoxicated. A separate clip at the same vicinity shows Shalkido bragging about his riding prowess.
You know, you have a nini? A motorbike.
Thank you so much, sir. But mimi ni kadere.
Of course. Umetupeleka. Na uhatanishi. Utagongwa.
Okay. So yuko sorted. Uko na driving license ya pikipiki?
Sina, but nilijifundisha msituni, but I'm a good driver. I'm a professional msituni driver.
Okay. But it's something you should consider working on eventually.
Yeah. Yeah.
On the suicide theories, he recounts how he attempted to take his life on several instances.
Unaona kwa bridge ya Juja. Ikatime kulikuwa na kilori fulani hapo na I think ilikuwa ni TX. Sikumbuki. Nikajua sasa nikimiss hii lori ni sita miss hii.
Then came even more chilling speculation. Some clips resurfaced from past interviews in which Shalkido appeared to foreshadow his own death, leaving fans wondering whether he had premonitions or was battling inner demons.
Bro, baada tu kujua kuna watu pia walikuwa wanatutandika spiritually. Unapatiwa nduthi, shetani anakuandama tu. Inaenda inagongwa na lori ukiona.
Kwa Kenya wanafanya funeral cover. So tuone kama inaweza shosho hapo. Tukuweke, tuweke mama, tuweke mtoi. So in case of any eventuality, you never know.
Medical reports later confirmed that when he was admitted, he was intoxicated, something that complicated treatment. Operating on an intoxicated patient is risky as sedation becomes difficult and the chances of excessive bleeding rise, forcing doctors to proceed with extreme caution. Still, no conclusive evidence has emerged to support any of the circulating theories. There were no
Mi sina mambo mengi, lakini ningependa tu kusema RIP, rest in peace Shalkido manze. Kuna mangoma zako ulituachia bado zitatubamba, zitazidi kutubamba na tutaendelea kusikiza manze. Manze, kwa heri ya kuonana manze. Goodbye bro. RIP, rest in peace, go easy bro. Yeah, mi sina mambo mengi ya kusema. Yeah, mi naona watu wengi wanasema mambo zao tofauti tofauti, lakini mimi nasema tu rest in peace. Yeah, ulale pahali pema peponi na pole sana kwa familia sana. Yeah, manze, mimi ni fan wa mziki yako Gengetone. Yeah, hata mi pia msanii Gengetone na pia mimi husikiza Gengetone. Hizo mangoma zako zenye umekuwa ukifanya hadi hizo Mugithi nimekuwa nikizisikiza sana. Yeah, RIP, rest in peace manze.